Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemhukumu miaka 20 jela raia wa Uswizi Rena Stanley mwenye umri wa miaka 62 baada ya kukiri kosa la kukutwa na vipande vitatu vya meno ya kiboko. Hukumu hiyo imetolewa na Hakimu Mkazi Mwandamizi Augustine Rwizile ambapo amesema mahakama imemtia hatiani mshtakiwa huyo kufuatia yeye mwenyewe kukiri kosa. Kutokana na kutenda kosa hilo, mshtakiwa alisomewa maelezo ya awali yani PH na wakili wa serikali mwandamizi Patrick Mwita, ambapo pia aliyakubali na vielelezo vilivyowasilishwa mahakamani hapo. Hakimu Rwizile amesema mahakama inamtia hatiani mshtakiwa huyo kutokana na kukiri kosa, hivyo anahukumiwa kulipa faini ya shilingi milioni 34 na iwapo atashindwa basi atatumikia kifungo cha miaka 20 jela. Mshtakiwa huyo ameshindwa kulipa kiasi hicho cha faini, hivyo amepelekwa gerezani. Kabla ya hukumu hiyo kutolewa, wakili wa serikali mwandamizi Patrick Mwita aliiomba mahakama kutoa adhabu kali kwa mshtakiwa kwa kukutwa na maliasili na iwe fundisho kwake na watu wengine wenye tabia kama hiyo. Katika utetezi wake, mshtakiwa huyo ameiomba mahakama impe adhabu ndogo kwa kuwa hilo ni kosa lake la kwanza na hajaisumbua mahakama, ndio maana amekiri kosa lake na pia na familia anayomtegemea huko Uswizi. Katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi, mshtakiwa huyo anadaiwa kuwa Oktoba 16 mwaka huu 2018 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere alikamatwa akiwa na nyara za serikali ambazo ni vipande vitatu vya kiboko vyenye uzito wa kilogramu 5 na thamani ya dola za Kimarekani 1500 ambazo ni sawa na shilingi milioni 3 za Kitanzania. Mali hiyo ikiwa ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila ya kuwa na kibali cha mkurugenzi wa wanyamapori. Kwa update na stori kali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kufuatilia akaunti zetu za Twitter, Facebook na Instagram kwa jina la Millard Ayo. Mimi nilipotaka kwa nguvu Mikandaba.